Na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kuniafikisha mimi binafsi, kadhalika kukuafikisheni nyinyi wote kuweza kuidiriki siku ya leo muda kama huu, na hatimaye tumehudhuria katika majlisi ya dua. Naamini kwa dhati ya moyo, huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si mapenzi yetu na wala si utashi wetu, bali ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapojaliwa pumzi na Allah Tabaraka wa Ta'ala na akakuwafikisha juu ya lile unalolitarajia na ulilolipanga, ina maana mipango yako imekwenda sambamba, imekwenda sawa na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Basi sisi wote tufungue vinywa vyetu tumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hizi shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa viongozi wangu, wakubwa wangu ambao wao ni tegemeo katika jamii. Nimshukuru sana Samahat Sheikh Dr. Sule kuweza kuhudhuria katika hadhara hii, Allah mlipe kila la kheri. Kadhalika nizimimine shukurani zangu za dhati zisizo kifani kwa Samahat Sheikh Ali Shatri. Mimi huwa namuita Shatrul Laili, sehemu ya usiku, kwa kuweza kuhudhuria katika hafla hii na katika kongamano hili na kufanya kazi kubwa. Hii pesa tulokuchangisheni sisi hatuli, hatuna dhiki ya kula 700,000. Mimi sina dhiki ya kula kuanzia milioni 10, sina dhiki hiyo. Tumekuchangisheni kwa faida yenu nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mnapoomba kutatuliwa shida zenu, ombeni kwa kutoa sadaka, au jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka, kwa sababu kinachofuatia ni dua, na ndio maana tumependelea mutoe sadaka, yaani dua itanguliwe na sadaka. Hivi ndivyo anavyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mlichokifanya kinakurejeeni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nimshukuru sana ndugu yangu Samahat Sheikh Aliyu Ashatri kwa kufanya zoezi kubwa hili. Allah mlipe kila la kheri. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Bigi Mketo, naye pia amefunga safari kutoka Dar es Salaam. Kilichomleta ni kongamano hili la dua. Na ndio maana nilikuambieni kwamba kongamano hili litahudhuriwa na mashehe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia kabuli na karama, wakinyanyua mikono basi Allah anaitika. Tunaambiwa inna lillahi ibadun, Mwenyezi Mungu anao waja, idha aradu arada, wanapotaka majambo yeye Allah anataka. Na mimi naamini lile mtakalolitaka leo Mwenyezi Mungu atalitaka, tusemeni inshallah. Allah amlipe kila la kheri. Lakini nimshukuru sana bwana mkubwa Samahat Sheikh Othman Ndaki. Huyu ni Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Ametupa ushirikiano mkubwa. Huenda kongamano hili lililojaza watu lisingefanyika, na hasa ukizingatia tuko katika janga hili la corona, lakini yeye kapita pita mpaka tumeweza kupata kibali na tumeweza kuweko hapa, na yeye mwenyewe akasema haitoshi hiyo, lazima na mimi nitahudhuria katika kongamano hili la dua, na yeye ndiye atakayehusika kusoma dua ya kwanza kwa ajili ya kushambulia uadui na kwa ajili ya kurejesha uadui. Na mimi sasa nitamalizia ile Ahlul Badri yenyewe, tusemeni insha Allah. Pia huyu ni mwamba katika masala ya dua. Nimewahi kuona watu 100 kupitia katika kinywa chake wamefanyikiwa mambo mazito. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ninataka kukisema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema fajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya uovu ni kulipwa uovu mfano wake. Mumeufahamu usemi huu? Yaani unapomfanyia mtu uovu, basi akinyanyua mikono kumwomba Allah Tabaraka wa Taala, basi lile litakalokufika wewe ni kama lile ulilomfanyia.
Mimi naamini humu wapo watu ambao wameroga, wamewaroga wenzao, wamewatengenezea vifo, kuna wengine wamewatengenezea maradhi. Basi malipo ya uovu ni kulipwa uovu. Jana nimeulizwa swali redioni, shehe, kama kuna mtu alishaua, kama kuna mtu alishamroga mtu maradhi na yeye amehudhuria kwenye dua, sasa itakuwaje shehe? Nikawasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ittaqu da'watal madhlum, iogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijab, dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu pazia. Yaani aliyodhulumiwa akinyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile dua haina pazia, inakwenda moja kwa moja na majibu yake huwa ni ya haraka sana. Ulimtengenezea mtu kifo, umemdhulumu. Umemtengenezea mtu maradhi, umemdhulumu. Umemtengenezea mtu mikosi, umemdhulumu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikieleza famina sihiri ma yumaridhu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unazalisha maradhi kwenye mwili wa mtu. Wa mina sihiri ma yaktul, na miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unatengeneza kifo. Wa mina sihiri ma yunahisu, pia kuna uchawi ambao ukifanywa unatengeneza nuksi, kama ambavyo unaweza ukatengeneza kivuli kibaya kikawa kinatangulia kwenye kila jambo lako zuri. Uchawi unaweza ukatengeneza mafundo. Kuna watu wengine huwa hawajui mafundo ni nini. Kuna uchawi unaoitwa sihrul uqadi au sihrun nafithi, uchawi wa mafundo au uchawi wa kupuliza. Ni mchawi anachukua kamba maalum, inategemea ni kamba gani atakayoichukua. Inawezekana ikawa ni kamba ya mtu aliyojinyonga, na kama sio kamba ya mtu aliyejinyonga, yawezekana ikawa ni kile kitambaa kilichobaki kwenye sanda ya maiti, kulingana na lile analotaka kukufanyia wewe. Akishapata vitu hivi, atachukua kile kinachoitwa atharul matlub. Atharul matlub ni vile vitu vinavyonasibiana na wewe unayetakiwa kurogwa. Zinaweza zikachukuliwa nywele zako au kucha zako au qit'atu min athawbi, kipande cha nguo ambayo umeivaa, jasho limebaki kwenye ile nguo, kinachukuliwa kipande tu. Akishapata vitu hivi, anaingia kwenye maabara ya kichawi. Mule anakwenda kuchanganya na dawa za kichawi, kisha anafunga kupitia ile kamba, kama ni ya mtu aliojinyonga, kama ni kipande cha sanda, anafunga. Akishafunga, kuna maneno ambayo huwa anazungumza. Wataalamu wanasema tahtawi ala kufurin wa shirki, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina. Akishamaliza kuzungumza maneno yale, anafunga fundo moja, kisha anapuliza kwenye lile fundo na kutemea mate. Anaweza akafunga fundo la pili na la tatu na la nne. Kuna baadhi ya watu wamefungwa mafundo mpaka 100. Sasa kuyamaliza mafundo hayo 100, sijui umezunguka kwa waganga wangapi. Na ndio maana tunakuletea dua kubwa kama hii, dua ya Ahlul Badri. Kwa hiyo huu ndio uchawi wa mafundo. Anaweza akakufunga kwenye mali, anaweza akakufunga kwenye biashara, anaweza akakufunga katika ndoa, anaweza akakufunga kwenye kazi. Ikawa ni mtu wa kuhangaika tu, ukienda kwenye biashara huuzi, ukienda kwenye ndoa huoi, ukioa ndoa haidumu, ukienda kuomba kazi hupati. Huu ndio uchawi unaoitwa uchawi wa mafundo. Sasa kama kuna mtu kakufanyia uchawi wa aina hii, amekudhulumu. Na kama amekudhulumu, ukinyanyua mikono leo ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba dua yako wewe haina pazia. Na mimi naamini kila aliyedhulumiwa hatonyanyuka kwenye majlisi hii isipokuwa atapata majibu, tusemeni inshallah. Almuhimu kila mtu awe na imani, awe na yakini, na wala asichoke, kwa sababu jambo hili halijirudii, huenda kwa mwaka linafanywa mara moja tu. Kwa hiyo usichoke, bado tuko ndani ya wakati. Tulisema kongamano letu litaanza saa 1 asubuhi na litakamilika saa 6 mchana. Kwa hiyo watu tuwe wavumilivu na tusikie maelekezo kwa utulivu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wako bize. Tunapotoa maelekezo wao hawana habari, wanakwenda kufanya ndivyo sivyo, matokeo yake jambo haliwi, lawama zinakuja kwetu sisi. Kwa hiyo nakutakeni muhudhurishe nyoyo zenu, yapeni usikivu masikio yenu, nifuatilieni kwa makini ili kila mmoja aweze kufanya vile nitakavyoelekeza.
Tulisema dua yetu tumeigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kushambulia. Tunashambulia nini? Tunashambulia uadui, tunauangamiza na kuuteketeza kila aina ya uadui ambao umetusibu kwenye miili yetu, biashara zetu, ndoa zetu, kazi na kila eneo ambalo wewe unahisi kuna uadui, basi wewe utatia nia kuushambulia huo uadui. Na ndio maana unasema dua yetu itakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya pili itakuwa rajuul adawa, ni kurudisha uadui kwa yule aliyefanya dhulma. Na nimetoka kukwambieni dua ya mwenye kudhulumiwa haina nini. Kwa hiyo sehemu yetu ya pili ya dua itakuwa ni rajuul adawa, ni kurudisha uadui. Na ndiyo maana huwa kuna kiitikio tunasema naruddu bikal a'da minal insi wal jinni Allah. Tuseme wote. Hii maana yake tunarudisha uadui unaotokana na binadamu na majini. Dua itakuwa inasomwa, itafikia wakati a'dauna lan yasilu ilaina binafsi wala bilwasita. Tutasema maadui zetu hawatotufikia sisi, wao wenyewe binafsi, na hata wakitumia wakala kutaka kutudhuru hawatotufikia hao maadui. Na nyinyi ndio mnaitikia naruddu bikal a'da minal insi wal jinni Allah, naruddu bikal. Wale ambao hamjui kuitikia mtawakilishwa, sio wasiwasi. Najua tumekutana humu watu wa dini mbili, kuna wengine hawawezi kutamka lugha hii ya Kiarabu, lakini maana yake ni kurudisha uadui wa kibinadamu, uadui wa kijini kule ulikotoka. Na sehemu ya tatu ya dua yetu itakuwa alhijab, ni kukinga sasa. Na nilikuambieni jitahidini mje na malighafi ya mchanga. Nafikiri kila mmoja amekuja na mchanga wake, utasomewa hapa. Na kwa nini tunatumia mchanga? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka anakwenda Madina, nyumba yake ilipozungukwa na wale Makuraishi wakiwa wamebeba silaha wanataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilhamu Mtume akamwambia, chukua mchanga usomee ule mchanga kisha wamwagie. Akausomea, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wakalala wakakoroma, Mtume anapita mbele yao hawamuoni. Ndivyo itakavyokuwa. Yoyote atakayekukusudia uadui hatokuona, akikuweka kwenye rada hawezi kukuona, kama kweli utakuwa umekuja na malighafi ya mchanga. Lakini kama utakuwa umeikinga nyumba yako, mtu mbaya atakapokuja kutaka kuifanyia ubaya atakuta hewa, anaweza akakuta kichaka, anaweza akakuta bahari. Hivi ndivyo ilivyo. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mchanga kwenye vita vya Badri. Tena Badri ambayo tunaisoma leo. Waislamu walikuwa 313, Makureishi walikuwa 1000. Vita vimeanza, Waislamu wachache. Allah subhanahu wa ta'ala anampa ilhamu Mtume, anamwambia chukua mchanga, usomee ule mchanga, warushie maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa katika tarehe, fa akhadha hufnata min albatha, akachukua mchanga kutoka ardhini, kisha akausomea maneno haya, shahatil wujuhu, akawarushia wale maadui. Maadui nguvu zao zikadhoofika, wakawa hawaoni, Waislamu wakawa wanaweka mapanga kwenye shingo zao. Lakini Mtume amejinusuru dhidi ya uadui kwa kutumia nini? Kwa kutumia mchanga. Na ndio maana tumekuambieni leo muje na huo mchanga. Kuna watu wengine huwa hawafahamu. Anasema nikishasimama hivi nitauchukuaje ule mchanga? Sio lazima usimame. Unaweza ukawa umekaa, ukanyoosha mkono wako wa kulia, mahala penye kivuli cha mkono wako wa kulia ndio utachukua mchanga kidogo. Utanyoosha mkono wako wa kushoto, mahala penye kivuli cha mkono wako wa kushoto utachukua mchanga kidogo. Utanyoosha mguu wako wa kulia, mahala penye kivuli cha mguu wa kulia utachukua mchanga. Na hivyo ndivyo utakavyofanya kwenye mguu wa kushoto na eneo la kichwani kwako, yani ile mchanga wa kivuli cha eneo la kichwani.
Utachukua. Hivi ndivyo viungo vya kinga. Na Mtume alipochukua mchanga, hakuchukua mchanga wa kwingine, alichukua mchanga wa eneo lile lile la vita. Nyumba yake ilipozungukwa na maadui, alichukua mchanga wa eneo lile la nyumba yake. Alipokuwa anapigana vita, alichukua mchanga wa eneo lile, ule uwanja wa vita akachukua pale. Na sisi hatuwezi kuchukua mchanga ila mchanga wa vivuli vyetu sisi wenyewe, kwa sababu ndio uwanja wa vita. Mchawi anapokutafuta anakutafuta katika mwili wako. Mchawi anapokutafuta anakutafuta kwenye nyumba yako. Lazima uchukue mchanga wa eneo lile. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kukinga majumba, tukasema ni mchanga wa pembe nne ya nyumba. Lakini huu utatenganishwa, kila mchanga utauweka sehemu yake, utakuwa na vifurushi vidogo vidogo vinne, kwa sababu kila mchanga utaingia kwenye karatasi yake miongoni mwa zile karatasi nne tulizokupeni. Lakini kwa wale wanaohitaji kukinga nyumba zao, wewe ambaye huna nyumba usiende ukaikinga nyumba ya mwenzio, atakwambia unaifanyia uchawi. Wewe utakinga mwili wako, atakinga yule mtu ambaye ana nyumba. Utafanya hivyo kwenye eneo lako la biashara, kadhalika utafanya hivyo kwenye shamba lako au katika zizi lako la ng'ombe. Mchanga lazima uje nao hapa ili tuweze kuusomea, na ndio maana nimezungumza takriban wiki mbili redioni kuwaelewesha watu wasije wakakosea. Ukishakosea bana, umekosea masharti, lazima ufuate masharti. Na mchanga huu utaenda pamoja na dawa ya alwiqaya. Kwenye hiyo dawa ya alwiqaya kuna mti unaoitwa shajaratul ausaji. Mti huu unatumika sana kushambulia uadui, mti huu unatumika sana kurudisha uadui, mti huu unatumika sana kukinga uadui. Kwa lazima ule mchanga wako utanyunyizia hayo mafuta hayo kwenye kila furushi katika yale mafurushi manne, ndio utatumbukiza kwenye kopo, halafu utafunga vizuri, utazika kwenye zile pembe nne. Yaani kwa wale ambao wanataka kukinga nyumba zao, kila mchanga utauweka kwenye karatasi, katika hizo karatasi nne tulizokupeni, halafu utanyunyizia dawa ya mafuta kwenye kila karatasi, kisha utakunja vizuri, utatia kwenye kopo, utafunga, utazika kwenye pembe nne za nyumba. Lakini endapo unahitaji kushambulia uadui katika mwili wako na kuukinga mwili, karatasi ni moja tu. Weka mchanga wa vivuli vinavyotokana na viungo vyako kwenye ile karatasi moja, weka kwa pamoja, kisha nyunyizia dawa ya alwiqaya, dawa ya mafuta. Kishamaliza kunyunyizia, utakunja karatasi yako vizuri, utatumbukiza kwenye kopo, utafunga. Unaweza ukaambatanisha na kitu kizito, ukatupa baharini au ziwani au mtoni. Hiyo njia mara nyingi watu hawaiwezi, lakini njia nyepesi ni kutafuta kichuguu, unakwenda unazika kitu kile katika kichuguu. Hapo utakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafikiri vichuguu viko vingi tu. Kuna mtu mwingine anasema nisipopata kichuguu, ndio umeshindwa usipopata kichuguu. Wewe jitahidi ukipate, hata kama unasafiri unaenda Misungwi, nenda tafuta kichuguu, chimba, zika, lakini asikuone mtu. Hakikisha hakuoni mtu, fanya hivyo, utakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Tunataka tuingie sasa katika dua ya Ahlul Badri. Lakini kabla sijaingia katika dua, kuna zawadi nimekuandalieni. Zawadi hii hautoipata siku nyingine mpaka kufa kwako huenda. Yaani ukiikosa leo hii zawadi, huenda siku nyingine hutoipata tena mpaka unaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Tusikilizane vizuri. Kuna kombe ambalo tumeliandaa takriban mwezi mzima. Wino uliotumika kuliandaa lile kombe ni wino unaotokana na mti unaoitwa Shajaratul Khadhara. Shajaratul Khadhara ni mti wa kijani. Unapokamua ule wino wake, pia ule utomvu wake unakuwa ni wa kijani. Tumetumia kuandika ayatu ibtali lisihri, aya zinazotumika kubatilisha uchawi. Tumeandika humo ayatu halu liluqad, aya zinazotumika kufungua mafundo ya kichawi. Lakini tumeziweka humo aya ambazo husemwa ayatu tanwiru liljasadi, kwa ajili ya kung'arisha miili, kusafisha nyota zenu na kurejesha mivuto katika miili yenu. Lakini humo ndani tumeandika aya kwa ajili ya kutibu maradhi ya kibaiolojia, kwa sababu kuna aya zikiandikwa zina uwezo wa kutibu homa, zina uwezo wa kutibu typhoid, zina uwezo wa kutibu UTI, ziko ndani ya Qur'ani. Na hata ukiingia Google tu ukiandika ayatul humma, Lililaj, ayatu lililaji lilhumma, aya za kutibu homa utaletewa. Kwa hiyo ni kombe ambalo tumeliandaa takriban mwezi mzima. Kombe hili ni kombe la kijani, litafungua mafundo ya kichawi, litang'arisha nyota yako, litabatilisha uchawi, litarejesha mvuto katika mwili. Kombe hili tutalitoa, ni ziko chache sana, tutalitoa kwa sadaka ya shilingi 5,000 kwa wale watakaojaliwa. Lakini 5,000 yako hiyo wallahi inakwenda kuzalisha matunda mengi sana. Wewe mwenyewe hutoamini utakapolitumia kombe hili. Lakini kwa yeyote atakayelichukua kombe hili kwa sadaka ya shilingi 5,000, tutampatia zawadi ya mti. Huu mti tumeutoa mara kadhaa, lakini si vibaya kuutumia kwa kurudia rudia, kwa sababu huenda tatizo lako wewe lilikuwa ni sugu, linahitaji urudie kuutumia mti mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Na hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Kuna bwana mmoja alikwenda anashtakia ndugu yake anaumwa maradhi ya tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia askihi asala, nenda ukamnyweshe asali. Huyu bwana alipokwenda kumnywesha asali, tumbo ndo likazidi kuuma. Mimi na wewe tungesema nini? Tungesema daktari au mganga ametupa sumu. Lakini huyu bwana alirudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, askaituhu asala, ndugu yangu nimemnywesha asali, falam yaziduhu illa istitlaka, asali imemzidishia kuhara, ndio kwanza anahara sana. Mtume akamwambia askihi asala, hakumbadilishia dawa, akamwambia nenda tena ukamnywesha asali. Huyu bwana akarudi kwa Mtume akamnywesha asali kwa mara ya pili, tumbo ndo likazidi. Akarudi tena kwa Mtume, Mtume akamwambia sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, Mungu kasema kweli kwamba asali ni dawa, lakini tumbo la ndugu yako limesema uongo, nenda tena kampe asali kwa mara ya tatu. Alipopewa asali kwa mara ya tatu ndipo alipopona. Tunajifunza nini? Kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu tatizo linaweza likawa ni sugu. Usije ukanishika ubaya mimi, umetumia mti mara moja, shekhe, mbona haijawa? Tatizo lako ni sugu, tumia dawa kwa kurudia rudia. Kwa hiyo ukilichukua hili kombe utapatiwa na huo mti bure kabisa, hakutokuwa na gharama yoyote utakayotozwa. Sasa niombe kwa dakika chache hizi, kwa wale wanaohitaji kombe hili, kwa wasifu nilioutoa, wanyoshe mkono juu na wa vijana watapita wataligawa. Ukilikosa kombe hili, wallahi umekosa kitu kikubwa, umekosa kitu chenye thamani, umekosa kenzi. Na kombe hili linakogwa na ule mti ambao ukiuroweka kwenye maji masaa 12 unachipua na kustawi. Hii ni kuyafanya mambo yako yote yachipue na kustawi baada ya kuwa umeshambulia uadui, umerudisha uadui na umeukinga uadui. Sasa anza kujitengeneza wewe. Mti ni muhimu mno kuupata kuliko safari nyingine yoyote. Kwa hiyo utapewa kombe hilo, utapewa na mti, na ndani ya mti kuna pisi tatu. Utakoga siku ya kwanza kwa kuroweka mti mmoja masaa 12, utachipua na utastawi. Utamimina vifuniko vitatu vya kombe, utakoga, utalala. Siku ya pili utaroweka masaa 12 ule mti, ukishachipua na kustawi, utamimina vifuniko vitatu vya kombe, utakoga, utalala. Utafanya hivyo siku tatu, kisha utaanza kujikagua katika maisha yako. Hizi zote ni juhudi kwa ajili ya kukurogoroeni nyinyi, kukufungueni mtoke katika utumwa wa kichawi. Kwa hiyo inshallah, naomba vijana wapite, wewe nyoosha mkono hapo ulipo, utapitishiwa, utatoa shilingi 5,000, utapatiwa kombe na utapatiwa mti. Na moja kwa